Na watu wanaweza wakafa mauti ya mwilini kabisa, wakafa wakazikwa, kwa sababu walichukua na wao watu wa damu moja. Haleluya. Alafu pia kuna moja ambayo Biblia imekataa, Wakorintho wa kwanza 5:1 hadi 2. Wakorintho wa kwanza 5:1 hadi, hiyo ni Agano Jipya, anasema Wakorintho wa kwanza 5:1 hadi 2. Na kasi sana. Wakorintho wa kwanza 5:1 hadi 2.
Tunasema Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Ndiyo. Nasikia?
Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo.
Naona mpaka Agano Jipya limesema hapa hamna msamaha, aondolewe asiwepo kati ya watu. Maana ni aibu sana mtu kufunua, anasema anachukua mke wa babaye. Haiwezekana. Ni marufuku kumchukua binti kanisani, mnasali naye, alafu mnakwenda mnazini. Upumbavu na umachukizo mbele ya Mungu. Anaweza kawaua Mungu. Ni makosa kibibilia. Kama ulikuwa hujui, imekataliwa. Sisema kuoa, kuona, kuolewa sawa, lakini habari za kuchukuana kwenda ni makosa makubwa, machukizo hayo. Ndio maana kanisa limeoza. Ati Tanzania mabinti wanajiuza kwa shilingi 200. Nilikuwa nashuhudia nyumba kwa nyumba, wakaniambia wanawake tumekwisha Butiama nini? Pombe na zinaa. Alafu hapa wanajiuza kwa shilingi 200, hela ya karanga. Ile ni zinaa ya mizimu. Ile ni zinaa ya nini? Mizimu. Yaani mtu ana pepo la mzimu wa ngono. Hajiheshimu, utamkuta amevaa matambara tu. Lakini zinaa yuko vizuri. Ni mzimu ule. Utakuta yuko nyumbani amefunga kanga peke yake tangu alipoamka mpaka jioni. Ni mzimu. Hamsemi amina, maana mnafanya wengine wenu. Nilikuta binti moja Dar es Salaam, Manzese, alikuwa na mzimu ile. Yaani hajiheshimu, lichafu kweli. Lakini zinaa, yani moto akuotea mbali. Ule ni mzimu. Wale wanaojiwekea Caroline na wengine ile ilikuwa ni jini, lakini hao wengine wachafu wachafu wachafu, ni chafu kweli, lakini zinaa yani acha. Ule unaitwa mzimu wa zinaa. Yaani hajiheshimu, hata usafi hataki. Nani amenielewa? Hajifunga tu kanga alafu anakaa hapo nyumbani amejiachia. Yaani hana adabu wala hajiheshimu na ni kahaba. Yule anatumika chini ya mzimu wa zinaa. Na unakuwa ni mzimu wa asili. Yule alikuwa na mzimu wa watu wa Iringa kule chini. Nani amenielewa? Utaelewa. Na kuna wanaotumika chini ya majini ya zinaa. Na hivi vitu hivi inakuja mtu kama hana Mungu, vitakuja tu, vitakutesa. Maana kama huwezi kujaa Mungu, tunakwambia omba hutaki, funga hutaki, soma Biblia hutaki, unakodoa macho tu, huwa atakuvaa. Ukahaba, unataka fedha, unapewa fedha, mali. Alafu imepigwa marufuku na Mungu wa mbinguni. Mungu amekataa mambo ya ukahaba. Hataki mtu kuuza mwili wake. Kwa unaweza kuuza hekalu kwa hela? Ha? Hekalu la Mungu uuze kwa hela? Hata kama mko milioni ngapi, unauza hekalu. Na kuna mabinti wanajiuza na kuna wanaume pia wanajiuza siku hizi. Hey. Anawalipa wanawake kabisa. Inatisha. Au wanaolewa na wanawake. Binti yako kuwa kahaba na kujiuza, kitakachofuata nchi itasambaa ukahaba, itaambukizana. Maana ukahaba unanajisi mpaka ardhi. Niangalie. Ukahaba unanajisi mpaka hii nchi, hii ardhi. Mahali kuna ukahaba nchi na mapoza. Maana amenielewa. Mahali wanauza miili kwa hela mpaka nchi inanungunika.
Inapigwa na laana. Ukahaba. Uone ukahaba ulivyo mbaya. Nasema siwe na kuandama ukahaba. Baada mabinti wakipatikana watano wanafanya ukahaba, baadaye utagundua mji mzima wamefika 50, baadaye 1000, baadaye milioni, kwa sababu ukahaba unasambazana, unasambazwa kama vile wanasema unaandama nchi na nchi kujawa na uovu mkuu. Mwisho unagundua kijiji kizima kimeoza makahaba. Nikaenda Kagera, watu wa Kagera, Kagera huko kuna ukahaba, Kagera mjini, na kila mji una style ya kwake. Nenda Dar es Salaam ya kwake, Dodoma ya kwake, nenda Morogoro ya kwake, nenda Mbeya ya kwake. Kila mji una style ya ukahaba. Na wanajiuza wanaume na wanawake wote, mlawiti au ulawiti, zinaa hiyo hiyo. Kitabu hiki Mungu akikujalia utakisoma wakati mmoja kikitoka. Bwana alinipa neema kukiandika. Ndio ukipata muda wakati mmoja utawahi kukisoma, Mungu akikujalia, na Mungu akinijalia pia kuvitoa vingi. Utaelewa mambo mengi tu kwa habari ya zinaa. Lawiti au ulawiti. Neno kulawiti ni kuingilia mtu kwa nyuma, ndio maana ya neno hilo, au kufirwa. Kwa njia nyingine inaitwa kufirwa. Neno la kulawiti nimesema ni kuingilia mtu kwa nyuma au kufirwa kinyume na maumbile. Kulawiti. Ndio maana nilizungumzia usagaji na ushoga kwenye kitu kile kile nilipozungumzia ulawiti. Kweli si kweli? Ni kwa sababu ya kuliunganisha ili uelewe kwamba inazungumzia kuingilia kinyume na maumbile. Majina mengine ya kulawiti ni kama vile hanithi. Yaani inatumika jina mbadala, wakati mwingine hutumika kama hanithi. Hanithi. Japo kwa hanithi pia inatumika kwa habari ya mwanamume asiyeweza kuzalisha, lakini hii pia hutumika kwa maana ya lawiti. Mmesikia watu wakiitana msenge, andika msenge. Msenge ni jina la ulawiti. Haleluya. Hamjasikia Makonda wakiitana huko njiani? Mmesikia? Ndio. Maana yake ni matusi ya nguoni. Msenge maana yake ni mlawiti. Nibaki kuambia msenge wewe maana yake mlawiti. Ndio maana mambo mengine hatakani kusema. Lugha za mataifa hatakani kuongea watu waliookoka. Ukiongea lugha za mataifa ni mpagani na unanajisiwa kiroho. Msenge hiyo. Anasema rumbuza pia. Jina lingine rumbuza. Kiswahili sanifu hicho. Rumbuza. Rumbuza. Haleluya. Bila shaka utakuwa mwalimu mzuri sana wa somo hili baadaye. Naamini Mungu anakuandaa. Mimi naamini Mungu anaandaa walimu hapa. Watakuwa wanahubiri kama cheche za moto zinawaka. Haleluya. Hiyo haumpigii Bwana makofi, maana naamini anaandaa watu. Nikwambia ukishinda hili eneo hata upeleke katikati ya mashetani unakaa tu. Unawaangalia tu na wahubiri wanaokoka. Hawataki, unaachana nao unaenda za kwako. Uwe ushinde na chochote, maana hii ni shughuli ya dunia nzima. Shoga au shoga ni mwanamume anayefanya mambo ya kike. Twende taratibu. Shoga ni mwanamume anayefanya mambo ya kike. Kiingereza wanasema effeminate spirit, effeminate spirit ni ushoga. Mtu anafanya mambo ya kike japokuwa yeye ni mwanaume. Atasuka nywele. Umewaona? Wacheza mpira wengi wanasuka nini? Wanaume wale. Ni mashoga wale. Niwataje baadhi ya wacheza mpira? Siwataje. Haleluya. Wanaweza wakaleta fujo baadaye. Wanasuka nywele. Tuna vijana wametoboa masikio yao. Wameweka hereni, bangili, mikufu. Utaona wanaweka lipstick vijana. Wapo wanaweka lip shine kabisa, nataka awe kama wanawake. Utaona anavaa sketi. Wapo wanaume wanavaa nini? Wapo. Haleluya. Utaona wanavaa wigi. Wanaume hao, nazungumzia wanaume. Yaani anafanya mambo ya kike. Anasuka rasta.
Ila hata hivyo kwa wanawake haistahili, maana haitokani na Mungu. Usiseme amen ndio nimefikisha message kwa jina la Yesu. Nataka ubaki na asili ya kwako. Nayo unayogundisha kichwani Mungu hayupo. Haleluya. Ehe. Utaniandikia kwenye Biblia imeandikwa wapi hiyo uliogundisha kichwani? Haitokani na Mungu ile. Ni asili ya huko duniani. Na kwa ile nyoka wa kale. Sasa utaona anafanya vitu vya kike, utaona anaongea kama mwanamke na ni mwanaume. Utaona anafanya vitu, yani anafanya tabia, anaongea kama urembo mrembo. Yaani huyo ana pepo la ushoga. Ni mwanaume lakini nilimkuta mwingine yuko hapa Nyamalango, sijui kama ni siku moja nikikuonyesha Nyamalango. Anatembea staili za kike, anaongea kike, sauti nyembamba ya kike, kila kitu, mkono wa kike, kila kitu. Nyamalango huko chini. Shoga hiyo. Mpaka na style anapotembea, mgeuko wote wa kike. Lakini mwanaume tena na miaka nafikiri zaidi ya 20. Yule ana pepo rasmi la ushoga. Na ukimfuatilia kama hafanyi mambo hayo ya ushoga, kuna vitu anavifanya, lazima ni pepo rasmi. Na anatumika kama agent katika maisha yake bila kujua. Inatisha hiyo. Aina hii ya dhambi imepingwa kibibilia na kupigwa marufuku na Mungu wetu wa mbinguni. Imekataliwa na Mungu dhambi hiyo isifanyike. Walawi 18:20 ngapi? 22.
Walawi 18 mstari wa 22. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Ni machukizo.
Nasikia hiyo? Usifanye hilo. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Ni machukizo mbele za nani? Za Mungu. Nimerudia kwa habari ya shoga, utakuta vijana wa kiume wanaweka rangi kuchani. Inaweza kuwa na kucha za miguu au za mikono. Haleluya. Lakini kijana wa kiume au anajikirimu. Anafanya nini? Leo wanajikirimu mpaka mitume na manabii na wachungaji. Wanajikirimu kabisa, apostle amejikirimu. Utakuta huyo anakali nywele. Mnajua kali nywele? Mwanaume huyo anaweka mawimbi, wanasema mawimbi, anaweka inacheza hivi, anapaka kitu fulani kinakuwa inacheza hivi, au nataka ziwe nyeusi kwa kuweka piko, kuna vitu vingine zile ni tabia za kike. Semeni amen wanaume.
Amen.
Hivyo vitu vyote kuweka mawimbi, si nywele zikae hivi, ziwe zinacheza, hivyo vyote vinahusu mambo ya kike. Na ukifanya kama mwanaume, wapo waimbaji wengi tu, wacheza vyombo wengi wanakali nywele. Wengi tu, si mnakwenda kwenye makongamano? Ile roho ya ushoga. Na msipoelewa somo hili hata sijui itakuwaje. Nataka niendelee na dhambi hiyo ya zinaa, malize dhambi hizo zote. Andika zinaa na watu wengi au ngono na watu wengi. Unaweza kuandika ngono na watu wengi, zinaa au ngono na watu wengi. Unakuta ni hii ni hali ya mtu kutenda dhambi. Huyu ni mtu anayefanya zinaa na watu wengi, ni zaidi ya mbwa. Maana mbwa akitaka kupata ujauzito tu wa kike anawaita wazee mji mzima, njooni, nataka ujauzito nikazae. Hivyo wanakuja mbwa kijiji kizima. Sasa anayefanya zinaa na watu wengi mfano huo anakuwa ni mtu anayefanya zinaa na watu wengi. Inaitwa hivyo hivyo. Kiingereza ina maana tofauti, ina jina ambalo kwa Kiswahili haileti maana ya moja kwa moja, lakini hii inaitwa zinaa. Kwa Kiingereza inaitwa promiscuity. Promiscuity Kiingereza.
Promiscuity, yani mtu analala na wanaume au wanawake bila mpaka, yani maelfu mamia. Wokovu, lakini akawa anasumbuka na roho ya zinaa kanisani. Sasa siku moja akatoa ushuhuda akasema, yani yeye peke yake amelala na wanawake 800. Kijana ni mdogo mdogo tu kama hao unaona kwenye ibada, lakini 800 kule Sirari Tanzania. Na kweli ile roho ilikuwa inamsumbua mpaka anaangusha watu kanisani. Sasa baadaye tumeanza kumfuatilia, akasema amelala na wanaume 800 wanawake. Mji mdogo sana. Ile ni roho ya zinaa na watu wengi, ni pepo rasmi. Na hii hataki hela, hana haja na hela. Yaani hiyo ukahaba ni hela, lakini hii haina haja na hela. Yaani ni kujifurahisha tu. Maelfu, mamia, hamsini hamsini, hana tatizo. Hii ni roho kamili. Umeona tofauti iliyo katika dhambi zingine na zinaa? Ndio maana zinaa ikiingia kanisani tuchukue mipini ya kiroho, piga, kata kichwa. Watu wanaanza uhusiano mbaya, wakalishe hapo. Mbona hamueleweki nini? Kama mtaki hameni kanisa sasa. Lazima tuishughulikie, maana ni pepo. Angalia hizi dhambi zote tu ndani ya dhambi moja. Na kila dhambi na mfumo wake. Huyu hataki hela, ila tu ni watu wengi. Yaani anasubuhi mpaka jioni anahesabu watu. Anaingia huyu anatoka, anaingia huyu anatoka mpaka jioni. Dhambi ya zinaa. Mfumo wake. Dhambi nyingine, kutenda ngono na wanyama. Hii inafanyika mpaka Tanzania, Mombasa kule Kenya. Tenda dhambi na ya ngono na wanyama. Hii ni hali ya kuhusika katika kulala na wanyama kama vile mbwa. Kuna wanawake duniani walishafundishwa kulala na mbwa na wanafanya hivyo. Uingereza, Mombasa ilikuwa inafanyika, ndio kisa cha Kenya kupigwa 2007. Baadhi ya vitu vilifanya nchi ipigwe. Wanaume, wanawake wamefundishwa kulala na mbwa, mbwa wa nyumbani. Na Tanzania inafanyika pia. Niliona gazeti moja wamelipiga, wanawake wanabusu mbwa, mwingine anabusu mbuzi. Wanawake Tanzania inafanyika. Wanalala na wanyama kama mbwa, ng'ombe pia, mbuzi na wanyama wengine, hata wengine kuku. Kule Mombasa walikuwa wanalala na mbwa na ikatangazwa kabisa mpaka wakanasa mikanda ya video. Wanawake wako kwenye shughuli na mbwa na wamewafundisha stadi zote kama wanaume. Wale ni mapepo wabaya sana. Tanga inafanyika pia Tanzania. Na Tanga kule mpaka wanaume wanajiuza. Anavaa kama mwanamke, anaongea, anajipaka, anakaa kwenye foleni hivi. Mwanaume Tanga kule. Tabia ya wanyama hiyo. Mambo ya Walawi 18:23.
Walawi 18:23. Wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Ndio. Mambo ya Walawi 20:15 hadi 16.
Mtu mume akilala na mnyama hakika atauawa, nanyi mtamuua huyo mnyama. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yoyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia, hakika watauawa, damu yao itakuwa ni juu yao.
Unasikia Mungu anavyochukua hiyo damu? Anasema damu yao itakuwa juu yao. Huwezi kufanya zinaa na mnyama. Kwenda kwenye kompyuta stationary au ni internet cafe akafungua tu website ya mikanda ya ngono. Hawana Mungu. Na akitoka pale asipate njia, atakwenda kufanya na wanyama. Ndio kisa. Yaani hakuna dhambi yenye uchafu kama zinaa dunia nzima. Kubaka au ubakaji. Dhambi nyingine hiyo, yaani ndani ya zinaa tuangalie ilivyo.
Ndio maana zinaa ikiingia kanisani, viongozi wa vijana tunavaa sura kali. Hakuna kumhurumia mtu kwamba eti anaimba kwaya fupi. Hakuna kumhurumia mtu eti anavaa vinguo vya ajabu anakuja kushauriwa, fukuza, timua, aenda akatengeneze. Zinaa imeharibu mpaka, sikiliza, dhambi bado zinatajwa tu, lakini ni moja. Ubakaji, hali hii ni ya kulala na mtu kwa nguvu. Kamata mtu kwa nguvu. Hii ni kulala na mtu kwa nguvu au lazima. Hakuna makubaliano yoyote wala chochote. Nimekudaka basi utajua. Pia ni hali ya kumuingiza mtu katika ngono bila maandalizi. Vyote hivyo ndio ubakaji. Na nilikwambia mtu hawezi kufanya ubakaji bila pepo. Hizi dhambi na zile zote, hakuna mtu anafanya dhambi ya aina hiyo bila pepo, mpaka watumwe kumkamata. Alafu nisikilize, ndio maana unakuta mtu anaweza kuwa alikuwa mzinifu akaokoka akaja kanisani akaendelea na uzinzi. Hizi roho zinamfuatilia mtu kwa mwendo sana mpaka umejikana vizuri. Nani amenielewa? Mpaka umezama ndani ya damu ya bahari ya Yesu utokee ng'ambo ya pili. Mpaka umeamua kujazwa Roho Mtakatifu na moto na kumwambia Mungu, nilikuwa hivi, lazima unibadilishe. Naona hizi dhambi zilivyotapakaa. Ukitaka kujua hiyo utaisoma, sina muda wa kuisoma, ni ndefu sana. Hii ni ya kishetani na ni mbovu sana. Andika, dhambi hii ni ya kishetani. Yaani kati ya dhambi zote hii ni mbovu sana. Maana ina majeraha makubwa sana. Nimekutana na wanawake waliobakwa katika makanisa ya Mungu. Nimekutana na watu ambao waliobakwa, wengine walibakwa miaka 12, 3, 13, 14. Wengine walibakwa na watu wa jamii zao. Wanaishi maisha ya uchungu sana sababu ya ubakaji. Na unajua ninaposema ubakaji, mwanaume anaweza kumbaka mwanamke na mwanamke anaweza kumbaka mwanaume. Inatokea. Maana ni pepo inaweza kumfanya mtu akatenda hili ambalo linaitwa ubakaji. Samueli wa kwanza 13:1 hadi 15. Sikiliza kwanza. Wale mnaokwenda kwenye vyumba vya watu mnakaa ndani, eti ni mpendwa, utakiona. Sikiliza.
Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka.
Umekosea. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake kaitwa Tamari.
Sawa.
Watu wa damu moja, watu wa baba wa damu moja. Nasema naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda, akasononeka Amnoni hata kuugua kwa ajili ya umbu lake Tamari. Kuna mtu anaweza kumpenda mtu mpaka akaugua. Anakuwa kichaa kabisa, anaugua, analala. Isitoke hapa. Ameugua. Unasikia? Sasa alipougua hivyo akasononeka Amnoni hata kuugua kwa ajili ya umbu lake Tamari. Kumbuka ni mtu amezaliwa kwenye damu moja, lakini amempenda mpaka akaugua. Sasa sikiliza hapa. Akasononeka Amnoni hata kuugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali, hajaguswa na mwanamume tangu kuzaliwa. Ndio maana ya mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtenda neno lolote, lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi, naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Nasikia vizuri? Naye akamwambia, kwa nini e mnyama, e mwana wa mfalme, unakonda hivi siku kwa siku? Yaani mtu anaweza kupenda mpaka akakonda. Biblia inazungumza hivyo, inasema mwerevu sana, yaani hana raha, hataki kuniambia. Amnoni akamwambia, napenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani. Unaona wanadanganyana wao kwa wao. Lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babake atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile. Eti wapendwa, mnaenda mpaka mnakaa chumbani, utakiona. Sikiliza hapa. Akaandae chakula machoni pangu, nikiona nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alikuja akamtazama Amnoni akamwambia, mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula machoni mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende Nyumbani mwa Tamari, kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Sasa hata huyu mfalme hakujua. Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Sikia hiyo sasa. Chakula kimeandaliwa, hataki kula, anasema watu wote waondoke. Nini fanyike? Anataka kufanya ubakaji. Mnao kwenda kwenye vyumba vya vijana au binti unaruhusu kwenda kwenye vyumba vya sirini sirini kule nyumbani kwenu na vijana, kitatokea kitu ambacho hujawahi kukiona. Na usidanganywe niko rohoni, uache upumbavu wako. Niko rohoni sana, nina Mungu full full nani? Kwani mwili umekufa? Najua ninanena katika lugha, ninawaka moto. Unawaka moto wa nani? Huo mwili haujafa. Kilichokufa ni dhambi. Ndio visa vya wapendwa kuanguka. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani. Unasikia sasa? Toka sebuleni lete mpaka chumbani. Yaani huyu binti alikuwa hajiongezi. Mwambie mwenzako alikuwa hajiongezi huyu. Wewe unaenda chumbani alafu unakwenda unapeleka kabisa na chakula na napeleka kwa nani? Una akili wewe. Nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye, ili Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu. Manake alikuwa na nguvu, usinishinde katika hili ukanitia unajisi. Kwa nini haifai kuendelea, haifai kutendeka hivi katika Israeli? Usitende upumbavu huu. Anamkatalia lakini hamna. Nami nichukue wapi aibu yangu? Maana Israeli ulipokuwa unabakwa, ukibakwa tu, ukitoka unaweka mikono kwenye kichwa miwili, alafu unaomboleza ukipita njiani, wanajua amebakwa yule. Israeli sio Kiafrika. Haleluya. Basi anasema nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Tena tuone wakati damu moja, tatizo hilo tena. Analeta neno la kumbahatisha ili kwamba amkamate vizuri. Kuiona walakini yeye kunioa, lakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yalikuwa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anampenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako, toka hapa sasa. Biblia hiyo. Wewe unasoma Biblia hiyo hapo. Ndio maana unaweza kutafuta kwenye zinaa. Ukishatenda tu hiyo zinaa, aliyekufanyia hivyo anakuchukia, anakutemea mate, ni jinga hili, nenda. Sasa ameshamaliza kazi yake.